Na mmehudhuria na mmefanya maombi haya, whether umeshiriki, umekuja kanisani au kwa ratiba zako haukuweza kuja, lakini Mungu akubariki sana. Jamani, Bwana asifiwe. Na nipende kusema na kanisa, mara nyingi Mungu anaposema jambo inabidi uwe makini sana na kile ambacho Mungu anasema. Kinyume na hapo, unaweza ukakaa mbali na ukapishana na gari la mshahara. Mungu sio mwanadamu. Mungu ni Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaposema jambo, sisi kazi yetu ni kutii na kufanya, na sio kuhoji wala sio kujihurumia. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wanajihurumia. Yaani Mungu anasema jambo ila wao wana mambo yao. Nataka nikwambie, Mungu sio mwanadamu. Na hili kanisa ni la Mungu. Linaendeshwa kwa maelekezo yake. Amina wapendwa. Kwa nikutie moyo, maelekezo ya Mungu ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu kuliko kitu kingine chochote. Amina wapendwa. Fedha ni ya muhimu, ila kuna wakati inaweza ikaenda afu ukaitafuta ukaipata. Ila Mungu akisema jambo na ukapishana nalo, ujue ndo basi tena. Amen. Na asubuhi ya leo kama ambavyo nimesema, ni siku ya mwisho ya maombi yetu, na kama ilivyo kawaida yetu, siku ya mwisho ni siku ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo yote ambayo Mungu amesema na sisi. Lakini tangu juzi mchungaji aliponiambia nitahubiri, nikawa moyo wangu unahangaika sana kutafuta mwelekeo kwa habari ya kumshukuru Mungu. Lakini mpaka jana kwa kweli nimekosa mwelekeo wa namna ya kumshukuru Mungu. Nimepewa kitu kingine kabisa ambacho nataka nizungumze na wewe asubuhi ya leo. Jamani, Bwana asifiwe. Na ujumbe naotaka kuzungumza na wewe kwa dakika chache, alafu tuombe sana. Nataka kuzungumza kwa habari ya kurudiwa na Mungu. Kurudiwa na Mungu. Wapendwa, amina. Kurudiwa na Mungu. Na kurudiwa na Mungu ni nini? Kwa sababu inawezekana mtu ambaye yuko tu kila siku anaingia kanisani, anaabudu na anaenda, anaweza asielewe kwamba kuna kurudiwa na Mungu na wala asione tofauti. Mnanielewa watumishi wa Bwana? Na hii ndio inaweka pia tofauti na maswali mengi. Kwa nini watu wanaosema kanisa liingie kwenye toba? Kuna watu wanakuwa na mzigo, Mungu amesema, na kuna watu hawana mzigo kwa sababu wanaona kawaida. Jamani, Bwana asifiwe. Hautaweza kuchukua hatua yoyote ya kubadilisha mambo kwenye maisha yako kama hayo mambo unayotaka kuyabadilisha umeona ni ya kawaida. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika nyakati za kanisa au nyakati za mtu kutembea na Mungu, kuna nyakati za kuipungukia neema ya Mungu katika maisha. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani sikutii moyo kwamba tudumu kwenye dhambi. Sikutii moyo hivyo. Ila nasema katika kutembea na Mungu, katika nyakati kutembea na Mungu, mtu binafsi au kusanyiko au kanisa, katika nyakati za kutembea na Mungu, wapendwa, katika ubinadamu wetu kuna nyakati tunapungukia neema. Na tukipungukia neema, kuna vitu vya kimungu katikati yetu vinaondoka. Jamani, haleluya. Ndio maana unaweza ukajiuliza, kwa nini kanisa linataka uamsho wakati kanisa hili hili viwete walitembea, viziwi walisikia, vipofu waliona? Nini kimetokea? Maana yake katika kanisa watu kutembea na Mungu, kuna nyakati zimefika watu wakaipungukia neema. Na watu wanapoipungukia neema, tunajuaje kwamba Mungu hayupo? Kinachotujulisha kuna baadhi ya vitu vya kimungu muhimu sana kwenye maisha yetu vinapungua. Ndio maana unaona leo kuna mambo tunahangaika nayo, lakini kimsingi hayakuwa ya kwetu, yalikuwa Mungu awepo kulihudumia kanisa lake.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Leo unaweza ukashangaa mtu akaingia na pepo kanisani na akafanyaje? Akatoka hivyo hivyo. Lakini Mungu akiwepo, roho nyingine haiwezi kufanya kukutana na roho ya Mungu, nguvu za Mungu zikiwepo kwa uhalisia, haiwezekani. Nini kinachotokea? Pamoja tunaabudu, tunatoa sadaka, tunahubiri, lakini hapana, kuna kitu kimepungua. Jamani, haleluya. Sasa Mungu anaposema anataka kuturudia tutubu, maana yake kuna vitu ambavyo vimepungua, na si kama watoto wake, yeye kama baba yetu anataka kuona vimerudi. Jamani, haleluya. Sasa kurudiwa na Mungu ni nini? Ni kurejea kwa mahusiano kamili yetu sisi na baba yetu aliye mbinguni. Na ndio maana anataka tutubu ili mahusiano yarejee. Jamani, haleluya. Anataka turudishe mahusiano. Lakini kingine anasema ni kuona uwepo wa Mungu tena katika maisha yetu. Neno tena ni la muhimu kwa sababu ulikuwepo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ni kuona uwepo wa Mungu tena katika maisha yetu. Au ni kawaida, lakini pia ni kawaida ya Mungu kuwaacha na kuwarudia watoto wake pindi wanapokuwa wamekosea. Amina wapendwa. Ukisoma maandiko utagundua hata Agano la Kale Israeli walikuwa wakitengeneza vizuri na Mungu, wanakuwa na miaka ya kutosha ya kumfurahia Mungu, na hata adui zao hawakuweza kuwatesa tena. Lakini pindi walipomkorofisha Mungu, Mungu aliondoka na wakachukuliwa mateka. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ni kawaida ya Mungu kuwaacha watu wanapokengeuka, ni kawaida yake. Lakini pindi wanapotubu ni kawaida yake pia kuwarudia. Na ndio maana ya kurudiwa na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Na mara nyingi kabla Mungu hajaleta adhabu au ghadhabu kwa watu wake waliomwacha, mara nyingi anatanguliza taarifa. Kuna mtu amenielewa vizuri? Kabla Mungu hajaleta adhabu au ghadhabu yake haijawaka kwa watu wake waliomwacha, Mungu ana tabia ya kutanguliza taarifa. Na kwa nini taarifa? Kwa sababu mwanadamu amepewa utashi wa kuelewa mambo, na Mungu anategemea anapoileta taarifa utumie utashi ulionao ili kumrudia Mungu. Kama ataleta taarifa na ukatumia utashi ulionao kukaidi taarifa, usimrudie Mungu, uko kwenye danger zone. Wapendwa, Bwana asifiwe. Twende kitabu kile cha Yoeli sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 17. Yoeli sura ya pili. Watu wa IT mtaniwekea haya maandiko hapo. Sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 17. Anasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mwenye neema, amejaa huruma, ni mwepesi wa hasira, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ni nani ajua ya kwamba hata rudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi atoke hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie katika patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usitoe urithi wako upate aibu. Hata mataifa watawale juu yao, kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Jamani, Bwana asifiwe. Maandiko haya Ni maandiko yaliyoandikwa na mtumishi wa Mungu Yoeli, Nabii Yoeli. Na Nabii Yoeli ni miongoni mwa wale manabii wadogo katika Biblia. Lakini alitumiwa na Mungu kuleta ujumbe kwa taifa la Israeli pindi walipokuwa wamekengeuka. Amina, watumishi wa Bwana. Na inasemekana kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho Israeli walikuwa ndo wametoka utumwani Babeli. Na kwa sababu hiyo hapakuwa na mfalme. Na ndio maana hapa kwenye kitabu cha Yoeli hapataji mfalme yoyote. Ndio kipindi ambacho Mungu anatengeneza maisha yao, mahusiano yake yeye na taifa la Israeli, kwa sababu walikuwa wamemwacha. Yoeli anaambiwa, na kipindi hiki mambo makubwa yalitokea kwa taifa la Israeli mawili. Jambo la kwanza, walipelekewa nzige, wakala kila kitu, taifa la Israeli wakawa na njaa. Lakini sio hicho tu, Mungu akaruhusu taifa lingine likainuka juu yao kwa vita, wakawa wana njaa na wako vitani. Wakiwa kwenye hiyo hali ngumu, wakiwa wamekata tamaa, ndipo Mungu akapeleka ujumbe kwa kupitia nabii Yoeli. Na Yoeli anaambiwa, anawaambia sikilizeni, lakini hata sasa anasema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Anasema rarueni mioyo yenu wala sio mavazi. Na anasema ni nani anayejua, mkalie na mkaomboleze, takaseni saumu, maana yake mfunge. Na ndio maana kanisa tulipotangaza maombi hayakuwa ya kula, yalikuwa ya mfungo. Mungu ameagiza, na Mungu anapoagiza anatoaga condition. Mnataka mnirudie kwa namna gani? Hapa aliwaambia msile, mfunge. Na anawaambia sikilizeni, na wataka watoto wenu waje hapa, hakuna atakayebaki, na hata akiwepo mwanamwali aliyeoa yuko honeymoon atoke. Maana sio wakati wa starehe tena, ni wakati wa machozi. Kama Bwana hatawajilia, hakuna usalama kwenye maisha yenu. Akamwambia sikilizeni, makuhani muingie patakatifu, mlie na kuomboleza kwa ajili ya kusanyiko, kwa sababu ya mambo yaliyotokea kwa watu wake. Na anasema kabisa, ni nani ajuaye kama Mungu hata ghairi mabaya? Sasa leo kanisa, unaweza usione vita hatupigani kwenye ulimwengu wa nyama wa kwenda vitani, lakini unaweza ukaona watu mmoja mmoja ndani ya kanisa wako kwenye vita kwa kiwango gani. Unaweza ukaona kanisa linapita kwenye changamoto ya kiwango gani. Unaweza ukaona mtu mmoja mmoja, familia, baba na mama wanapita kwenye vita ya kiwango gani. Unaweza ukaelewa. Na Yoeli anasema, huu mstari kuna jambo anazungumza hapa la muhimu sana. Anasema, ule mstari wa mwisho, anasema hata mataifa watawale juu yao, kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Maana yake mambo ambayo hayakutakiwa yasikiwe kwa watu wa Mungu leo yanasikiwa kwa watu wa Mungu. Adui anatawala kwa watu wa Mungu. Magonjwa ambayo sio ya kawaida ya kipepo yanatawala kwa watu wa Mungu. Wale watu ambao sio wa Mungu wanatutazama na wanatushangaa, wanasema hao watu wanasema ni wa Mungu, yuko wapi Mungu wao? Na hiyo ndio sababu Mungu analita kanisa magotini kwa toba. Unaweza ukashangaa. Na anasema kabisa, anasema mataifa yaliinuka, nzige wakala kila kitu, hakuna. Leo angalia kanisa, nani mwenye unafuu? Angalia watu wa Mungu, nani mwenye unafuu? Yuko wapi Mungu wetu mmiliki wa fedha na dhahabu? Yuko wapi Mungu wetu mponyaji? Na bado tunakula, tunakunywa, tunajiona tuko salama. Wakati dhambi imeingia ndani ya kanisa, na uovu unapoingia, Mungu hawezi kuruhusu kuendelea kukaa. Hawezi. Hawezi. Kwa sababu hiyo, yeye anachofanya, anamruhusu yeye alae katika maisha. Mungu anapoondoka, adui anachukua nafasi katika maisha yetu. Upendo, haleluya. Nipo na kutazamisha, sijaja kukuhukumu, lakini nakutazamisha ujue hatuko salama. Sasa kuna vigezo vya mtu kurudiwa na Mungu.
Vipo vigezo. Na ndio maana niwaambie kabisa, hata haya maombi tunayoomba sio ya watu wengi. Kuna watu Mungu atawarudia, ila kuna watu Mungu atawalaani. Nakwambia ukweli, na nitakupeleka kwenye maandiko usije ukanilaumu. Sijatamka laana. Kuna watu Mungu atawarudia kwa vigezo hivi ninavyokufundisha, na kuna watu Mungu atawalaani. Na nawaambia kipindi tulichopo sio kipindi cha kufurahi sana na kusema sana. Ni kipindi ambacho Mungu anaenda kuligeuza kanisa kuliko unavyodhani. Hakuna jambo litakalositirika ndani ya kanisa tena. Halipo. Ni mawili tu, mtu achague kwenda kabisa au mtu achague kubadilika akiwa ndani ya kanisa. Lakini mtu hatabakia na dhambi akakaa ndani ya kanisa akajificha. Hicho kipindi kimeisha. Vigezo vya mtu kurudiwa na Mungu. Jambo la kwanza, kusikia na kutendea kazi kile ambacho Mungu amesema. Hicho ndio kigezo namba moja, kusikia na kutendea kazi kile ambacho Mungu amesema. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wake wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa kwanza. Kuna mtu amefika hapo? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Ukisikia, anasema sio tu usikie. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, alafu fanyaje? Utunze hicho ulichosikia na ufanye hayo maagizo uliyoyasikia. Nisikilize vizuri. Sio tu umesikia, usikie alafu utunze. Na ukishatunza ufanye. Kutunza maana yake ni nini? Tunatunza agano. Mungu anasemaga agano. Anachokisema Mungu ni agano kati ya yeye na nani? Na wewe. Ndio maana anasema usikie, alafu utunze, kisha ufanye maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Ukisoma mstari unaofuata anasema na baraka hizi zote zitafuatana pamoja, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti. Unaona anarudia, eh? Maana yake tunaposikia tukatunza na tukafanya, kinachofuata Mungu anatujilia. Na Mungu akitujilia anaachilia nini? Baraka. Twende mstari wa 15. Hiyo hiyo 28.
Anasema, lakini itakuwa usiposikia sauti
Lakini itakuwa usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
ya usiangalie kufanya maagizo yake.
Sasa sikiliza, kumbe kuna mambo mangapi? Mawili. Unaweza ukasikia na ukatunza na ukafanya. Lakini unaweza ukasikia na usitunze na usifanye. Tumeelewana vizuri? Anasema itakuwa usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake kumbe atasema. Kusema hataacha. Hiyo ni kanuni yake. Ila usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako na usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo nitakapokujilia laana hizi zote. Ukisoma mstari unaofuata hizo laana utaziona. Kasome kuanzia hii 15 nenda hii 25 mpaka mwisho, utaona zile laana zinazotajwa pale. Kuna mpaka magonjwa yametajwa pale kwa jina, ni laana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kigezo cha kwanza ili Mungu akurudie, cha kwanza ni kuisikia. Nilishangaa sana nilipokuwa nausoma mstari, nimekuwa nikiusoma mara nyingi, na Roho Mtakatifu akasema na mimi, na natamani hao watu nitaomba nao leo baadaye hapo. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, kuna watu ambao wanafanya vitu visivyo sawa ndani ya kanisa, na wengine watumishi wa Mungu wamewaambia ila wamekataa. Na akaniambia kwa sababu wamekataa, kwenye eneo waliloambiwa hawatakaa wafanikiwe maisha yao yote. Nisikilize vizuri, Mungu ni wa rehema ila ni wa utaratibu. Kama akikwambia anachokuambia na ukakataa kwa ukaidi, kuficha aibu mbele za watu, hautakaa uwe salama. Ni kigezo cha kwanza ambacho Mungu anakiangalia. Kanisa tumeumia sana hapa.
Umejihesabia haki. Wakati mwingine mtu amekosea na akaambiwa umekosea, akakataa kabisa. Kuna watu wako ndani ya kanisa kwa sababu tu kuna mtu alimuonya, hawasalimiani mpaka leo, yuko kanisani hapa. Unataka umsikie Mungu akishuka chumbani kwako akwambia umekosea? Haiendagi hivyo. Mungu anatumia watu kubariki maisha ya watu, na Mungu anatumia watu kugeuza maisha ya watu. Na Mungu anaposema alichokisema ni halisi. Inakupasa ugeuke kama unataka kurudiwa na Mungu. Jamani, haleluya. Inakupasa ugeuke kama unataka kurudiwa na Mungu. Hichi ni kigezo namba 1. Kigezo namba 2, moyo uliopondeka usikiapo neno. Unaweza ukasikia, lakini moyo wako ukaamua, mbona kawaida tu, cha kufia nini? Kama ni maombi, mbona tunaomba kila? Nisikilizeni, kuna maombi yaliyoko kwenye utaratibu wetu wa kanisa, ila haya maombi ya siku 7 hayakuwa kwenye utaratibu wetu wa kanisa. Kuna mtu umenielewa? Kuna maombi ambayo yako kwenye utaratibu wetu wa kalenda tumejiwekea kila mwezi siku ngapi? 5. Ila haya ni maelekezo ya Mungu kwa mwezi tuombe siku ngapi? 7. Ni maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo unaposikia unachukua hatua gani? Moyo wako ukoje? Uliposikia moyo wako ukoje? Umedhamiria kwenda na kile Mungu alichosikia, au umemwachia mchungaji aliyesema? Moyo uliopondeka unapolisikia neno. Nisikilize, kwenye maisha ya kiroho neema usiyoiheshimu haiwezi kukusaidia. Narudia tena, kwenye maisha ya kiroho neema usiyoiheshimu haiwezi kukusaidia. Ngoja nitoe mfano utanielewa. Si tuko kanisani hapa, tuna mchungaji wetu, si ndio? Kwa sababu tumemzoea baba yetu, na baba yetu yuko social, yuko simple, tuko naye kila siku. Kuna mambo akisema Mungu amesema tunaweza tusiyachukulie kwa uzito, kwa sababu tumemzoea. Tukapishana na gari la mshahara. Akija mchungaji mgeni usiyemjua hapa na akasema kuna kitu Mungu amesema, kanisa zima litafatisha. Kwa nini? Ni mtu asiyemzoea. Na hicho kitendo cha kuzoea kinatengeneza ugumu wa moyo wa kufanya jambo, na ule ugumu ndio unaokuwa kizuizi cha Mungu asifanye kile alichokikusudia. Na ndio maana sikiliza, kwa experience ni hivi, watu wengi sana wanahudumiwa na kufunguliwa na kuponywa anapokuja mchungaji mgeni. Kwa nini waliopo? Sio kwamba hawana upako, ila namna walivyowachukulia. Neema usiyoiheshimu haitakai kusaidia kwenye maisha yako hata mara moja. Nakwambia tena na tena, neema usiyoiheshimu. Kwani ngoja nikwambie, nini kilimfanya Yesu asifanye muujiza wowote Nazareti? Yesu, Biblia inasema anaitwa Yesu Kristo wa wapi? Wa Nazareti. Lakini Biblia inasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao hakufanya muujiza wowote Nazareti. Hayo ni maandiko, sio maneno yangu. Kwa nini? Watu wa Nazareti walipomuona walisemaje? Huyu sio mwana wa Yusufu, yule seremala, ameyatoa wapi haya? Atatuambia nini? Kwa sababu hiyo wakapishana na gari la mshahara. Hii ndio ipo kwa vijana wa kizazi chetu walioko kanisani. Mungu anasema, lakini akisema unaangalia, huyu si mchungaji Tito tu. Kwani mchungaji Tito kila siku tuko naye? Huyu ni mchungaji Samueli. Akija kwa vijana, tunajua akianza kuhubiri atasema hivi. Unanielewa ninachokisema? Ile uliyoichukulia umepishana na gari la mshahara, kwa sababu ninapokuja hapa mwenzenu nataabika. Si unanielewa? Yaani nikiambiwa Jumapili utahudumu, sio swala la madesa nilionayo na vitabu vilivyoko pale. Nataabika kumwambia Mungu nasema nini na watu wake. Mimi nampenda mchungaji, anaweza akakwambia jamani Jumapili nitahubiri. Anakaa wewe anahangaika, akifika Ijumaa hajaona mwelekeo, anasema mchungaji Tito kwa kweli utanisaidia. Kwa nini? Kanisa ni la Mungu. Hauleti ubwabwa uliokula jana, unaleta kile Mungu anataka kwa ajili ya watu wake. Na kwa sababu hiyo lazima kanisa tujifunze kuheshimu ile neema ambayo Mungu ametupa. Nataka nikwambie, kama unataka Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, jifunze kuheshimu neema ya Mungu inayokuja kwenye maisha yako.
Kama hutaiheshimu, utashangaa maisha yako yako pale pale, hayabadiliki. Maana kila siku anasema kama vile mvua inaposhuka katika nchi haitabakia pale, ila inaleta machipukizi katika nchi na yakatoa matunda, ile mbegu ikazaa. Ndivyo lilivyo neno langu, halitanirudia bure, ila ninapoyatuma neno langu litaleta matokeo katika watu wa Chumbageni. Nataka nitangaze wale ambao wamejidhabihu, wamejiachilia kwa Bwana, kuna jambo litatokea kwenye maisha ya kanisa, kuna kitu kitatokea kwenye maisha ya kanisa. Ni mambo mawili yatatokea, aidha utatupwa nje au utabakia ndani, utafia ndani, hautakuwa salama. Ili kanisa ni la Mungu na Mungu yuko hapa kusema na kanisa lake. Jamani, haleluya, Mungu yupo. Kigezo namba 2, lazima ukubali uwe na moyo uliopondeka unapolisikia neno. Utasoma kwa wakati wako Yeremia sura ya 3 mstari wa 12 na wa 13, hatutasoma hapo. Linafanana lile la Yoeli. Yeremia sura ya 3 mstari wa 12 na 13. Mimi nisome tu Isaya 66 na mstari wake wa pili. Isaya 66 mstari wa pili. Nimalizie point. Isaya 66 mstari wa pili. Isaya 66 mstari wa pili. Inasema hivi: maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivyo vyote vikapatikana, vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, Mungu anasema hivi, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote unavyoviona. Hata wewe umefanywa kwa mkono wa nani? Wa Mungu. Vyote unavyoviona, hizo baraka ambazo kuna wakati unasema Mungu amenitokea, zimefanyika kwa mkono wa nani? Hata kama mchungaji alikuombea, sio mchungaji mwenye baraka, ni baraka zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Anasema vyote vilitolewa kwa mkono wangu. Lakini anasema hivi, huyu ndio mtu nitakayemwangalia ambaye moyo wake umefanyaje? Umepondeka. Sio tu hicho, huo moyo unatetemeka unaposikia Mungu anasema. Unaelewa? Huo moyo unatetemeka unaposikia Mungu anasema. Moyo hauwezi kutetemeka afu ukabakia vile vile, lazima ufanye maamuzi. Ukiona moyo hautetemeki na haustuki, ujue ulishakufa. Wewe ni maiti iliyoko kanisani. Kiroho umekufa, kimwili unatembea. Kuna mtu ananielewa? Jambo la mwisho, kigezo cha mwisho, ni mtu asiyejihesabia haki. Hicho ndio kigezo cha mwisho. Mtu asiyejihesabia haki, au kwa maana mwingine, maungamo na toba ya kweli. Moyo ukishatetemeka, ukishasikia kuna kitu kimesemwa kiko kwenye maisha yangu, moyo wako ukatetemeka. Kitu cha tatu na cha mwisho, mtu asiyejihesabia nini? Haki, au aliyoko tayari kuwa na maungamo na toba ya kweli. Hivi vitu vinaonekana kama kuwa sawa, ila ni vitu tofauti. Maungamo ni kukubali kwamba umekosea. Maungamo. Na unaweza ukaungama hata mahakamani, una kesi ukapelekwa, ukakubali kwamba jamani mimi niliua. Hayo ni maungamo. Maungamo unaweza ukakubali kwa mchungaji kwamba mimi nimekubali mchungaji, hapa nilikosea. Hayo ni maungamo. Unaweza kukubali kwa mume wako, kwa mke wako, hata kwa mwanao, ukakubali kwamba jamani nilikosea. Lakini kutubu ni kitu kingine. Unanielewa? Unaweza ukakubali na usitubu. Toba ya kweli, tunaposema kutubu maana yake ni nini? Ni kujutia dhambi yako na kuamua kuto kurudi kwenye ile dhambi. Narudia tena. Maungamo ni kukubali kwamba umetenda dhambi. Ila toba ya kweli ni kujutia ile dhambi uliyoifanya, halafu ukakubali na ukasema mimi sitarudi. Hiyo ni toba ya kweli. Kwa hiyo jambo la tatu, na mtu ili afikie hapo lazima awe mtu asiyejihesabia haki. Ukiona unamuita mtu unamwambia kwa nini nimesikia umefanya hiki na hiki na hiki, alafu anakuambia leta ushahidi. Kwani mchungaji hayapo? Nani amekuambia? Hujai kusikia hicho kitu? Yaani anajua kabisa una uhakika wa 100% kwamba huyu mtu amefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ila ukimuita anakuambia lete ushahidi. Mimi sio mahakama.
Na kuombea maombi magumu uende moja kwa moja. Nikutafutie ushahidi, kwani mimi mahakamani? Tuko hapa kuiponya roho yako, sio kukubembeleza. Nikikuita ukiniambia nataka ushahidi, namwambia Yesu. Kama amefanya wewe ndio unayejua, na kama hajafanya wewe ndio unayejua, ukawe hakimu wa kweli, afu nenda. Sifanyi huo mchezo wa kutafuta ushahidi. Kwanza tukitafuta ushahidi tunaligombanisha kanisa. Kama kuna mtu alileta taarifa ameona kitu sio sawa akaja akasema, tukitafuta ushahidi utasema ni fulani aliniambia, matokeo yake ndio yale hamsalimiani. Na ukigombana na mtu aliyekufa kiroho, ulioko sawa sawa naye utakufa kiroho. Kwa sababu gani? Yeye yuko kimwili na yuko tayari pale kujitetea kimwili. Wewe ulioko kiroho atajitahidi akutoe rohoni na uje mwilini ili mpambane. Sifanyi hiyo kazi mimi. Sifanyi hiyo kazi hata siku moja. Mnanisikia watumishi wa Bwana? Hatufanyi hiyo kazi. Kanisa ni la Yesu. Na tumekuita tukupatanishe na Yesu. Kama hutaki potelea mbali, Yesu atajua, atashughulika na maisha yako. Na hatia yetu haipo, maana tulikuita. Biblia inasema sisi ni makuhani, kazi yetu ni upatanisho. Tumepewa nini? Tumepewa upatanisho. Kitabu cha Wakorintho anasema kama umekataa kupatanishwa, mimi ni nani? Na sasa hivi tunajihesabia haki. Watu wanasema tuwarejeshe kwa upendo. Yesu aliwahi kumrejesha mtu kwa upendo? Alisema waacheni wafu wazike wafu wao. Na Yesu alisema hivi, sikuja kuleta amani ila upanga, kumfarakanisha mtu na ndugu yake. Usilete injili simple za Marekani, za kimagharibi. Tunahubiri injili iliyonyooka ya mtu kwenda mbinguni. Kama hauendi mbinguni, rudi duniani ukakae. Tunataka injili ya kwenda mbinguni. Na ndio kazi tulio nayo. Wapendwa, baada ya maisha haya, hata ukajificha, ukapata baraka, ukajenga, ukapata mke, ukapata watoto na ukakosa ufalme wa mbinguni.
Ni wakati wa kuambiana ukweli, afu mtu achague yaliyoko mbele yake. Yesu anasema nimeweka njia mbili mbele, uzima na mauti, chagua uzima. Ila anakushauri usipochagua hicho ulichochagua utavuna mwenyewe baadaye. Lile andiko nasema hivi, unirudishie furaha ya wokovu wangu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Sikiliza vizuri. Daudi anatubu baada ya kutenda dhambi. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana usije ukajihesabia haki kwamba uko sawa, kwa sababu kwa Mungu, Mungu ndiye anayejua. Daudi nani angemdhania mtu aliyeitwa rafiki wa Mungu, mtu aliyemwapia kwamba hatakosa mtu kwenye kiti cha ufalme, lakini Daudi alitenda dhambi. Ila Mungu alichokipenda kwa Daudi ni ule moyo uliopondeka baada ya kuambiwa Daudi umetenda dhambi. Daudi anarudi hapa anasema unirudishie furaha ya wokovu. Maana yake wokovu haukuwepo. Hakuwa na furaha na vitu vya kimungu. Hakuwa na furaha na mambo ya ibada. Anasema unirudishie furaha ya wokovu. Lakini anasema hivi, unitegemeze roho, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Yaani ninaposikia cha kimungu naona kama nilichelewa. Roho ya wepesi. Mstari unaofuata anasemaje? 13. Anasema hivi, nitawafundisha wakosaji njia zako. Kwamba jamani, na mimi nilikosea mwenzenu. Yaani kama hujawahi kukosea, utamsaidiaje mtu aliyekosea? Anasema Daudi kwamba mimi nitakuwa shule ya kuwasaidia wengine kwamba jamani, kuachwa na Mungu sio kuzuri, kuna furaha ya wokovu inaondoka. Sio kuzuri. Anasema mimi nitawafundisha wakosaji na wenye dhambi watarejea kwako, kwa sababu nitawaendea mtu ambaye na mimi nina experience ya dhambi, ya kuambia kile kitu kilichotokea baada ya nini? Ya dhambi. Tuendelee mstari unaofuata. E Mungu wangu, e Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Tuendelee. Anasema hivi, e Bwana, uifumbue midomo yangu na kinywa changu kitazimba sifa zako. Maana yake ni nini? Maana yake hata swala la kumsifu Mungu kwake alikuwa mzito. Kuanza kwenda kumwambia. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu yuko kanisani hivi, wingu linashuka linaomba, kuna mtu yuko pale kama mgambo anasubiria kukusanya ushuru, amekuangalia tu hivi. Umewahi kuona hiyo kitu? Yaani anafanya kuangalia, alafu akiona mtu amejazwa na roho ananena sana, anasema yule naye, yani unaona kwamba ndio wakulia sana, anakushangaa. Nini kinachotokea? Huyu mtu ndani kuna shida. Yaani ukiona wingu linashuka, alafu mtu yuko pale amekukodolea macho tu hivi, ujue kuna shida kwenye maisha yake, sio sawa. Na ukiona una hiyo hali unahitaji maombi, sio ya kawaida. Shetani akifanikiwa kukufanya usiombe, usihudumiwe, usijione uko salama, anaua vitu vingi vilivyobakia kwenye maisha yako. Kuna mtu unanielewa? Na ndio maana sisi tunaitwa wa Pentecost, maombi yetu hayana utaratibu. Nafikiri ndio maana hata serikali hawatualikagi alikagi Ikulu. Maana tukialikwa tunataka kumwombea rais maombi ya miaka 5 kwa siku moja. Maombi hayana utaratibu. Yaani ukimkuta mtu kajazwa roho afu ana ustaarabu, hajajaa roho. Roho wetu ni wa vurugu. Ndio maana siku ya Pentecost walipojaa, majirani walisikia, watu waliomba, vitu vikatokea, pepo akatoka. Nini kilichotokea? Roho akiingia, kuna vitu vinatibuliwa ndani. Tunatoka kwenye ustaarabu, tunageuziwa neema inayotoka kwa Baba yetu. Jamani, haleluya! Roho aingia akakubakisha hivyo hivyo, ustaarabu unaisha. Unajua mimi nilikuwa kule, wewe ukienda sala acha nyie, lakini Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha yetu tunageuziwa staili hata ya maombi inageuka. Jamani, haleluya, tunageuzwa. Ndio maana Daudi anazungumza hapa, anasema kwa kweli, ufumbue midomo yangu na kinywa changu kitaimba sifa zako. Unaporejea maisha yako yakirejea, unapokumbuka nilikuwa mgonjwa wakati fulani, leo niko mzima, Baba anakushukuru. Hiyo tu inatosha, kinywa chako kitakushukuru. Unapoenda ukaona kuna watu wanakula kwa mpira, wamelala hawaamki, unapotembea unasema hii miguu umenipa, nitatembea nitakuadhimisha. Hiyo tu inatosha. Ndio maana nashangaa ukiona mtu amshukuru Mungu kuna shida. Unakosaje jambo la kumshukuru Mungu wakati pumzi hujailipia? Jamani, haleluya. Mahusiano yetu na Mungu lazima yarejee. Hilo ni jambo la pili. Sasa naona nisije nikala muda wa kufanya vitu vingine. Jambo la pili, kurejeshwa kwa baraka Zile zilizokuwa zimekoma. Wakati mahusiano na Mungu yanaporejea, watu wameamua kumrudia Mungu, kuna baraka kwenye ulimwengu wa roho huwa zinakoma ukikaa mbali na Mungu. Unaporejea zile baraka zinarejea. Jamani, haleluya. Kitabu kile cha Yoeli sura ya 12, sura ya pili, mstari wa 18 hadi 27. Yoeli sura ya pili mstari wa 18 hadi 27, utasoma kwa wakati wako. Lakini mimi nipeleke tu mstari wa 25. Yoeli sura ya pili mstari wa 18 hadi 27. Nazungumza kwa habari ya kurejeshwa kwa baraka zilizofanyaje? Zilizokoma. Na kama nilivyoeleza kwa habari ya taifa la Israeli, walipita kwenye changamoto, walipita kwenye eneo wakaanguka, wakamwacha Mungu. Walipomwacha Mungu, baraka zilikoma. Wakaingia kwenye vita, wakaingia kwenye njaa. Mashamba yale yale yaliyokuwa yanatoa chakula, sasa nzige wamekula kila kitu, hakuna kitu. Nisikilize vizuri. Hivi unajua wapendwa, baraka zetu zimefungwa kwenye uumbaji wa Mungu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Baraka zetu zimefungwa kwenye uumbaji wa nani? Wa Mungu. Wewe kwa mfano ni mkulima, unategemea uvune, hiyo ardhi ni ya kwako. Ni kweli umenunua, lakini ni ya kwako, sio ya kwako. Ndio maana nasema nikizifunga mbingu isinyeshe mvua, bado mtavuna. Nikizuia ardhi isilete mazao, maana yake ardhi ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana kuna mahali anasema ardhi ikafunua nini? Kinywa chake. Ardhi ina kinywa, hatujai tu kukiona, lakini kipo. Jamani, haleluya. Maana yake ni kwamba chochote ambacho sisi tunakitegemea ili kuishi ni cha uumbaji wa Mungu. We niulize, niambie kama una kitu cha kwako mwenyewe. Hata wachungaji tukiwaombeaga, kinywa kinatamka, mikono tunaweka, ni ya kwetu hii, ya Mungu. Kuna mtu amenielewa? Sasa tunapofarakana na Mungu, Mungu anaamuru uumbaji wake uwe kinyume na sisi. Na ndio maana unaweza ukashangaa, shamba lile lile ulikuwa unavuna sana, sasa hivi mavuno hamna. Si mnanielewa wapendwa? Mimi nakumbuka siku moja nimeenda kule kijijini kwetu. Zamani tulikuwa tunalima, yani unalima tu kama heka moja. Yani yale mahindi mnakula mpaka msimu mwingine unafika, mahindi bado yapo. Ukifika ukiingia shamba lile tena, mbegu yenyewe ni ya kienyeji, hakuna cha mbolea, hakuna nini. Sasa hivi wanaweka mbolea, wanaweka mbegu ya kisasa, lakini hayo mahindi wanayovuna. Na ndio maana nasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitasikia kutoka mbinguni na kuponya nini? Nchi. Nchi sio mipaka, nchi ni ardhi. Ardhi yao walioikanyaga. Nisikilize. Israeli walipopelekwa utumwani Babeli, Mungu aliwaambiaje? Nendeni mkautamkeni huo mji amani, kwa sababu katika amani yake mtapata nini? Amani. Msipotamka amani, mjue kukiwa na vita na nyinyi mtakuwa na vita. Kwa hiyo tukiwa mbali na Mungu, kuna baraka zetu ambazo ndikuwa ni hali yetu kupata, hizo baraka zinakoma. Unashangaa ulitakiwa uolewe, uolewi. Unatakiwa ufanyike kwenye biashara fulani, uende viwango vya mbali. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho, wanapoenda kwenye ulimwengu wa roho, Mungu na shetani wote wako kwenye ulimwengu wa nini? Kuna mtu amenielewa? Kwa sababu hiyo sasa, wakati Mungu anaenda kwenye ulimwengu wa roho anasema huyu ni mwanangu, ngoja nimbariki. Shetani anasema hawapi, huyu ni mwanao, mbona amekufanyia 1 2 3? Mungu akishaona hivyo ni kigezo kinamnyima kufanya kwenye ulimwengu wa roho, anaona kabisa huyu sio wa kwangu, huyu ni wa upande. Hujanielewa? Ni hivi, maandiko yanasema hivi, atendaye dhambi ni wa nani? Turudie vizuri, atendaye dhambi ni wa nani? Mbona unajifariji huko kanisani unasema mimi ni wa Mungu, afu uniangalie usoni? Mimi nataka uniangalie usoni. Atendaye dhambi ni wa nani? Maana yake ni kwamba ukishatenda tu dhambi, automatic umehamishwa kutoka kwa Mungu, umeingia kwa nani? Sasa baraka za Mungu zitakujaje upande wa pili? Unless uamue sasa kwa shetani moja kwa moja, kuna Freemason na kadhalika na kadhalika, uende, ila ukubali kulipa hiyo gharama yake. Sasa tunaporudisha mahusiano, zile baraka zinafanyaje?
Zinarejea. Turudie mstari sasa. 25 Yoeli 2. Yoeli 2:25 unasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Hebu tafakari vizuri hapo. Maana yake wakati hao jamaa wanahangaika kwa sababu wamemwacha Mungu, Mungu amewatuma nzige. Unajua nzige nao ni watumishi wa Mungu. Hamjanielewa. Nzige ni watumishi wa Mungu. Maana amesema jeshi langu kubwa nililolifanyaje? Ametuma mwenyewe, sio shetani. Mimi nimetuma. Kwani ngojeni niwaambie, Israeli wakati wako vita, wako kule Misri, si mnakumbuka walipigwa kwa mapigo yale 10? Wakati wa nzige walifika Gosheni. Aliweka mpaka. Gosheni wako salama, kwingine maji yana damu. Gosheni wako salama, kwingine kuna nzige. Gosheni wako salama, kwingine kuna vyura. Hivi mnanielewa watumishi wa Bwana? Kwa usione huko kanisani hapo ukasema jamani mbona mimi tu kila siku, mimi tu. Kagua pia maisha yako. Shetani ana njia mbili kwenye maisha ya mtu. Njia ya kwanza ni dhambi, na njia ya pili ni hofu, kukufanya usiamini kile ambacho Mungu anasema ukiwa mtenda haki. Jamani, haleluya. Baraka za Mungu zitarejea kama tukirudi miguuni pake. Jamani, haleluya. Sasa sijui niseme sana hapa, naona muda umeenda. Jambo la mwisho, halafu twende tukaombe. Jambo la mwisho, kurudishiwa nguvu za Roho Mtakatifu, karama na vipawa. Watu wanapomrudia Mungu, zile nguvu za Roho Mtakatifu, karama na vipawa vya utendaji wa Roho Mtakatifu vinarudia ndani ya hao watu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Niliwahi kusoma article fulani hivi kwa habari ya historia ya uamsho. Napenda sana mambo ya uamsho na kusoma watumishi wa Mungu waliotembea na Mungu sana. Napenda. Nikawa nasoma, inasemekana zimetokea aina nyingi sana za uamsho. Yaani sio mara moja wala sio mara mbili. Achana huu uamsho wa miaka ya 1920 na ya Azusa iliyoleta makanisa ya Assemblies. Zishatokea nyingine nyingi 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 sana hata kwenye Agano la Kale. Lakini sikilize, wakati uamsho unapotokea, watu wa Mungu wanaishi kwa furaha. Narudia tena, wakati uamsho unapotokea, watu wa Mungu wanastarehe. Watu wa Mungu wanaishi kwa furaha. Watu wa Mungu wanaishi kwa amani. Wakati uamsho hakuna, watu wa Mungu wanaishi kwa mateso. Jamani, haleluya. Na uwepo wa Mungu unaporejea ndani ya kanisa au ndani ya watu wa Mungu, ndani yake hao watu wa Mungu anaachilia vipawa na karama na huduma, ambalo lengo la hivyo vipawa na huduma ni kukamilisha huu mwili wa Kristo uweze kukamilika. Jamani, haleluya. Sasa kinachotokea ni hivi. Kwa nini tuko kanisani na adui amepata nafasi ya kuingia ndani ya kanisa? Nini kimetokea? Kuna vipawa havifanyi kazi. Kuna karama hazifanyi kazi. Ndio maana ukikaa na watu waliotembea na Mungu zamani wanakuambia, zamani mtu ambaye amefanya dhambi jana akiingia tu kanisani, ufunuo unatoka. Wewe umefanya dhambi leo, wako wapi hao watu? Wakati mtu ameingia si sawa sawa kanisani, kuna mtu anaona, kuna mtu yuko moja mbili, na mkifuatilia sawa. Watumishi wa Bwana mliotumika zamani, uongo ukweli? Si ndio? Yako wapi hayo mambo leo? Yako wapi? Wakati kuna vitu visivyofaa viko ndani ya kanisa, hayo mambo yako wapi? Unakuja kugundua kwamba kanisa limekuwa kilema, kanisa limekuwa butu. Nisikilize. Nisikilize vizuri. Fungua tu fahamu wako, usinihukumu. Umeniona nilivyo? Mimi ni mtu. Si ndio? Mimi ni nani? Ni mtu. Ukiniona ili niitwe mtu, napanda hizi mbili. Huo upande mmoja wa rohoni tuuache. Tuzungumzie huu unaoona wewe. Na miguu na mikono.
Na kichwa na masikio na macho na pua na kadhalika. Ukiniangalia kila kiungo hapa kina kazi yake. Kwa mfano, nayaona yale maji pale nataka kuyanywa, miguu inatembea. Ikifika hapa miguu haiwezi kuokota, mikono inaokota. Lakini mkono mmoja ukiokota hauwezi kufungua. Mkono mwingine unamsaidia kufanyaje? Ukimaliza umeisha kufungua hauwezi kunywa. Kuna mtu amenielewa? Sasa kinachotokea, kuna vitu tumebaki navyo vinafanya kazi ndio, na mimi sikatai kabisa, sibishani na hilo. Kuna vitu tumebaki navyo kabisa vinafanya kazi, sina wasiwasi na hilo, ila kuna vitu havipo. Uongo kweli? Na kama havipo, sio kwamba havikuwepo, vingine vilikuwepo ila leo havipo. Vimeenda wapi? Karama zinafanya kazi kwa uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akipungua, kuna karama na vipawa havitafanya kazi. Ndio maana mko hapa, kuna watu utaniambia, nisikilize vizuri. Kuna watu mko hapa unakubaliana na mimi kabisa. Kuna mambo zamani ulikuwa unayaona. Yaani unalala, unashangaa unaota, na kile unachokiota kesho kinakuwa vile vile leo mpaka kinatokea huna habari. Kuna mtu unanielewa? Kuna watu unasikia kabisa Mungu anakuambia, sauti ya Mungu unaisikia kabisa, Mungu anakuambia 1, 2, 3. Leo miaka mitatu inaisha hujawahi kumsikia Mungu hata mara hii. Nini kimetokea? Nipeleke Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 29. Nini kimetokea? Na bado tunaona tuko sawa tu. Naona tuko sawa tu. Kwa nini? Kuna vitu havipo. Lile andiko anasema hivi, hata itakuwa baada ya hayo. Kwa nini baada ya hayo? Unajua ukitaka kuenjoy Biblia, uisome kwa kuitafakari na kuiuliza maswali hata kama haikujibu. Jamani, haleluya. Uisome Biblia kwa kuiuliza maswali hata kama haikujibu. Anasema lakini baada ya hayo. Ukisoma mstari wa kwanza kule pale tulipoanzia 12 mpaka hapo, alikuwa kule anatoa maelekezo. Lakini hata sasa asema Bwana nirudieni mimi, anatoa maelekezo ya toba, namna itakavyokuwa, takaseni saumu, makuhani wafanye hiki na hiki. Akishamaliza atasema mkimaliza saumu nini kitatokea? Akasema hivi, baraka zitatokea, nzige hawatakuwepo. Hapo anasema hivi, baada ya hayo nini kitatokea? Baada ya hayo, kwa kuwa nitamimina roho yangu juu ya nani? Wote wenye mwili. Kuna mtu hana mwili humu? Yupo mtu hana mwili? Ehe. Kwa kama huna mwili ulioko hapa ingekuwa ni kesi nyingine. Ila kila nikitazama hapa nafarijika kwamba wote tuna mwili na wote tutajazwa Roho Mtakatifu. Hujaitikia, huamini. Ila utaamini baada ya dakika chache. Unasikia? Anasema wote wenye mwili, sio watoto, sio watu wazima, sio wa baba, sio wa mama. Ukiona hujajazwa Roho Mtakatifu, muulize Mungu vizuri, mimi siko kwenye wale wote. Usitoe hilo andiko. Narudi tena. Kwenye wale wote, mimi niko kwenye kundi gani? Jiulize tu, hapo utapata majibu. Nikisimama hapa leo, lazima kila mtu utoke hapa umejazwa Roho Mtakatifu. Na kuandaa tu kisaikolojia. Anasema kwa wote wenye mwili. Hapa anaendelea, anasema wana wenu waume kwa wake watafanyaje? Watatabiri. Neno kutabiri maana yake ni nini? Tutazungumza mambo ambayo wakati huo hayapo, halafu yatatokea kama yalivyo. Ndio maana ya kutabiri. Ukisikia mtu anatabiri mambo ambayo yapo, huyo ameshiba ugali. Tunatabiri mambo ambayo hayapo. Yaani tunauzungumza uzee wetu wakati huo ujana. Tunataka tuzeeke vipi? Miaka inayokuja, miaka 10 20 ya kanisa, tunataka kanisa liweje? Tunatabiri leo. Na nisikilize, usisubiri nabii akwambie mimi ni nabii kutoka kwa Bwana. Wewe ni nabii wa maisha yako mwenyewe. Kuna vitu unatakiwa uviambie kwenye maisha yangu, mimi yatakuwa hivi na lazima iwe. Unasubiri kutabiriwa? Wewe ni nabii wa maisha yako na Roho Mtakatifu yuko juu yako. Unaweza ukatamka vitu kwenye maisha yako na vikawa. Anasema nitamimina Roho. Unajua, ngoja nikwambie, ukisubiri mtu akutabirie, kuna saa anayekutabiria na kuangalia kwanza ulivyo. Alafu anakuangalia na maisha yako. Alafu anasema yule tukimtabiria hivi akifanikiwa. Anakutabiri, anakuangalia, au baadaye hata hicho anachokitabiri hakiwezi kuwa.
Lakini sikilize, Roho Mtakatifu anafanya kazi, anashuhudia pamoja na roho zetu. Ndivyo Biblia inavyosema. Maana yake kama tunatamka kiko kibibilia hicho tunachotamka, na tuko tuna mandate, mamlaka kamili ya Roho Mtakatifu, tuwe na uhakika tukitamka vimekuwa. Maana Biblia inasema hivi, yani mtu amwendee Mungu lazima awe na uhakika kwamba yeye pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kwa nini? Anasema kwa sababu kila amwendeaye ni lazima aamini kwamba yeye yupo na anawapa thawabu wale wamwaminio. Kwa hiyo unapotabiri katika roho hauna cha kuuliza maswali. Kuna vitu mimi nikitamka sitaki kikao na roho wangu tumemalizana. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema nitamimina watoto wenu waume wa kike watatabiri. Halafu anasema wazee wataota ndoto. Yaani maana yake wazee, unajua kwa nini ile andiko wazee? Maana yake wazee umri wao wa ujana umeisha, muda mwingi ni wa kupumzika. Muda mwingi wa uzee ni wa kufanyaje? Ndio maana hata serikalini kuna muda ukifika wanakuambia sasa kwa kweli uende nyumbani ukatusaidie kupumzika. Unataka au hautaki? Maana utakuwa unasinzia kwenye kikao badala ya kuleta hoja za msingi. Ni kanuni ya maisha, wala sio utani. Ni kanuni ya nini? Ya maisha. Na sio kwamba hawana maana, wanataka sana. Kuna wakati wanasema yani ujana wetu ungerejea kama tai, nikarudi miaka 70, miaka 20 nyuma, ningefanya, yani ningekuwa wonderful. Lakini ndio hivyo sasa, ushawekewa mpaka, alafu anasema hakuna wa kuvuka. Alafu ujue Mungu ni wa ajabu sana. Wewe ushawahi kuona mtu anavyokuwa, alafu kagundua leo ameongezeka robo inchi, kesho nusu inchi? Umewahi kujua? Hakuna. Na hata unavyozeeka hujui. Eti mama unajua? Yaani unashangaa tu. Alafu hata anakuambia, hivi mama umezeeka. Watu wanakushangaa. Alafu unawaambia, mimi mbona bado jamani nina nguvu? Watu wanakushangaa. Jamani haleluya. Kwa anasema wazee watafanyaje? Wataota ndoto. Alafu anasema vijana wataona maono. Jamani haleluya. Maono ni picha ya mbele. Na ndio maana nataka vijana tulioko hapa tuione picha ya mbele ya kanisa kwa habari ya uamsho mkubwa unaotokea. Viwete watembee, viziwi waone. Jamani haleluya. Vijana tuone hayo mambo kwenye ulimwengu wa roho. Unajua kimsingi hawa kina mzee Dedu wanatabika na uamsho. Unafikiri ndio wataenjoy uamsho? Washamuona viziwi wakitembea, washaona viwete. Sisi muujiza tuliona ni pepo akitoka kanisani. Full stop. Kuna mtu yuko hapa ameona kanisani tangu umekuja kiwete ametembea. Lakini nasema atatembea kwa jina la Yesu aliye hai. Maadamu tumejidhiri kumtafuta Bwana, na Bwana anaporejea kuna vitu lazima vitokee kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna magonjwa lazima yapone kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna vitu visivyowezekana na tabiri kwenye ulimwengu wa roho lazima vitawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Watu watajazwa roho, na wakijazwa roho watapona, watafunguliwa. Jamani haleluya. Simama kwa miguu yako sasa pale ulipo. Karamashetabakuria risakana mashekarabasoya kendara masakabashia riakatana makuria basanda ramashia. Nisikilize vizuri. Wakati unasema wana praise team wanakuja hapa, Mungu amekusudia kulirudia kanisa lake, na ni kwa sauti yake na kwa matakwa yake mwenyewe, sio sisi. Na Mungu anapoturudia, vipawa vya Roho Mtakatifu vinakuwepo, vinazaliwa, karama za Roho zinazaliwa. Lakini ili zizaliwe lazima ujazwe kwanza Roho Mtakatifu. Nakumbuka wakati ule nikiwa nimeokoka sijajazwa Roho Mtakatifu. Nikawa nimeenda shule. Nimefika shule nikashangaa kule kwenye dini yangu nilikotoka. Yaani hata ule kiongozi wetu akisimama akihubiri, alafu nikaenda kule shule, nikaenda Kasfeta, nikamkuta mwenyekiti niliyemkuta wa Kasfeta. Yule jamaa alikuwa anahubiri, akimaliza nashangaa, namfuata namuuliza, mwenzangu imekuaje? Umepata wapi huu ufunuo? Imekuaje? Namfuata pale ananisimulia zile story alizokuwa anahubiri, na mimi namuuliza zinapatikana wapi? Naenda nasoma, lakini bado kuna vitu havijatokea kwenye maisha yangu. Nikawa natamani. Siku moja nikiwa niko form 6, tukaenda kanisani. Tulipoenda kanisani, mchungaji siku yake anafundisha habari ya Roho Mtakatifu. Na akafundisha ili ujazwe Roho Mtakatifu lazima uwe na kiu, uwe na shauku, uombe, umwambie Baba ninataka. Wakati wengine wanajazwa, umwambie Roho Mtakatifu na mimi nataka unijaze. Akafundisha mchungaji, Nikagundua natamani kufundisha siwezi, natamani kuomba siwezi, nahangaika siwezi. Nikagundua nimepungukiwa kitu kimoja tu kinaitwa Roho Mtakatifu. Na nikagundua Roho Mtakatifu ni wa wote wenye mwili, sio watu special, sio wa viongozi, sio wachungaji, ni wa watu wote. Nikasikia furaha ndani ya moyo wangu. Mchungaji alipomaliza kuhubiri akaita watu pale mbele. Alipoita watu pale mbele, nilikuwa wa kwanza kusogea. Nikakimbia madhabahuni kwa Bwana. Nikamwambia Baba, niko leo usinipite. Niko nimefumba macho ninaomba. Namwambia Yesu usinipite. Ghafla wakawa wanaimba wimbo wa kuabudu. Nikashangaa mchungaji akashuka madhabahuni. Aliposhuka alikuwa wa kwanza kuniwekea mikono. Ghafla nikashangaa, nikajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu zisizo za kawaida. Nikasikia kama umeme unatembea ndani ya mwili wangu. Sikuweza tena kujizuia, nikaanza kunena kwa lugha. Ghafla maisha yangu yakageuzwa, nikachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Nikashangaa ibada imeisha, nibaki peke yangu kanisani, watu wameisha. Nikatoka ndani yangu nikawa na furaha isiyo ya kawaida kwenye maisha yangu. Nikagundua maisha yangu yamegeuzwa, nimepata muhuri wa Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya.
Amen.
Baada ya pale nikaenda kanisani fellowship kwa ndugu, kwa wenzangu. Siku moja nikapewa kuhubiri. Nikashangaa niliyekuwa sijui kuhubiri. Nikapewa kuhubiri, nikihubiri watu wanatoka wamebarikiwa, watu wametoka Mungu amesema nao. Nimeshangaa mambo yalitokeaje. Nikashangaa kuanzia pale naweza nikafunga, naweza nikaomba, vitu vikatokea, huduma yangu ikaanza. Nikaomba magonjwa yanapona, nikiomba waliofungwa wanafunguliwa. Natangaza asubuhi ya leo, wale wenye njaa, wale wenye kiu, wanaotaka Bwana awatembelee kwenye maisha yao, nasema uko uwezo wa Bwana, maisha yako yatageuzwa, maisha yako yatageuzwa, maisha yako lazima yageuzwe.
Amen.
Tunapoimba wimbo huu taratibu, wewe ambaye umechoka na ukawaida utakuwa unasogea hapa mbele. Wewe ambaye unataka badiliko kwenye maisha yako utakuwa unasogea hapa mbele. Sitajali hata kama litakuwa kanisa zima. Ninachojua Mungu akilirejea kanisa watu watajazwa Roho Mtakatifu. Karabashekatamakuria risatana makoria basanda raba. Wa kuabudiwa ni wewe Yesu, wa kuabudiwa ni wewe Yesu, wa kuabudiwa ni wewe Yesu. Watu wa praise and worship. Karasata makuria risakapakanda rababo riesakata makuria ndarabakuria resakatamayo riasa riekatamakana mashia. Wa kuabudiwa. Ha. Funika macho yako pale ulipo, usimwangalie tena mtu.
Yes, hallelujah.
Hapa ni swala la wewe na Mungu, ni swala la wewe na Mungu.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
Ha. Oh. Na sitakuwa na kazi kubwa. Hata kabla hatujashuka kwa wekea mikono, mtajazwa hapa.
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
Ha. Oh. Sogea mbele, peane nafasi. Sogea mbele, peane nafasi. Ha.
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Ha. Ha. Una magonjwa yasiyopona leo.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa. Kanisa, muinulie Bwana mikono yako asubuhi ya leo. Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Ni wewe, ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima.
Ah. Ameanza kuhudumia watu wachache.
Ni nani kama wewe?
Mungu, ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
Ndio Bwana. Ni nani atatuzuia? Oh.
Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi.
Utakuwa kama mshale uliosuguliwa sana. Hautazuiliwa mahali popote.
Jina
Hey!
unatupandisha utukufu hadi utukufu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
We Mungu wa kuabudiwa, ni wewe
Hey! Ni kweli. Ah! Oh!
Bwana, ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Baba.
Ah! Oh!
Yes.
Oh!
Ribo shakaraboria.
Yepotabaka.
Yeko ribo shekaria.
Yetetene mandaraba.
Ribo rida shakara.
Yeke mandarababo.
Yeko tonorobo shaka.
Ya.
Yeko riabo shaka.
Iyasakama. Iyetabo.
Ribo shakarabo.
Iyakata. Iyasema. Iyakama.
Mbinguni na hata duniani.
Iyasiamo. Riakaba. Riesama. Rietabo. Iyakabo. Riakama. Hey! Ha! Yasabako.
Ribo shakaraboria.
Yetetetete.
Yeko ribo shake.
Yekebobobobobo.
Yeko riaba satanaraba.
Yekebobobobobo. Nisikilize uliokuja hapa mbele.
Yeko riaba sitararaba.
Funua kinywa chako kwa Bwana.
Yeko riaba shakatara.
Tamka lile jambo unatamani Roho Baba ayachilie maisha yako.
Bwana nakushiria. Bwana nakushiria. Bwana nakushiria. Roho Mtakatifu shuka.
Unatamani Roho Baba ayachilie maisha yako.
Roho Mtakatifu shuka.
Aya.
Katika jina la Yesu.
Aya.
Asante.
Nasema Roho Baba,
Katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
nasema Roho Baba.
Katika jina la Yesu.
Bwana kutana na watu
Katika jina la Yesu.
Yeah.
kwa jina la
Ribo
Ameshuka
Yesu
sheke.
tayari.
Kristo.
Rakashakaraboria.
Sandara
Riko papaka.
Watu wa praise and worship.
Riko koriabasha.
Rabobo shekata.
Riko tarabashe.
Bwana,
Naomba wekeni mikono kwa watu kule.
Yakarabosha.
achilia neema yako,
Watu wa praise and worship,
Rakatarabo.
achilia nguvu yako,
nisaidieni kuweka
Yakarabosheke.
achilia mguso wako.
mikono kule.
Rikota.
Wabaki watu wa vyombo tu.
Rakata.
Yekabababo.
Yakata.
Nenda kule nyuma.
Yakara.
Watu wa praise, watu ambao wako kwenye benchi.
Yakata. Yakopa.
Hao walioko hapa mbele wacheni wachungaji.
Oshakaria. Rikota. Yakaraba.
Rabata, Rekobo shaka, Retabakoria,
Rikopa. Rikosha.
Bwana, kutana na watu wako.
Riama, Riababa,
Yakata.
Roho wa Bwana, achilia nguvu yako, achilia
Riesaba, Yema, Yasaba,
Ra.
mamlaka ya Roho Mtakatifu.
Yakama, Yaba. Uweza wa Roho, uweza wa Roho, uweza wa Roho, uweza wa Roho.
Raba. Raka. Rikota.
Bwana, kutana na watu wako.
Rikopa. Raka. Raba. Rikota. Rakata.
Aya.
Yaka.
Watu wa praise and worship, nimesema watu walioko kwenye viti ndio mkawawekea
Yakata. Rakata. Yakata. Yakasha. Rakata.
Bwana, achilia
mikono.
Yakata.
Yeah.
neema yako, nguvu yako, mafuta
Yakata. Yakata.
Yeah.
Riko.
yako juu ya
Raba.
Ya baba baba
watu wako.
Rikota.
baba.
Yakata.
Ya siama.
Yakara.
Ya bo.
Yakata. Riko.
Ya sia.
Ra. Ra.
Yuko malangoni kwenye moyo wako.
Ra. Riko. Rakasha.
Anapiga, anapiga hodi, anapiga hodi,
Yakara. Yakarabo. Rikota.
Bwana, gusa watu wako, kutana na watu wako,
anapiga hodi, anapiga hodi, anapiga hodi, anapiga hodi.
Yakata.
nguvu
Yakara.
Haya
yako,
Ra.
nena, haya nena,
mamlaka yako,
Yaka.
haya funua kinywa, haya funua kinywa, haya funua kinywa.
kutana na watu wako asubuhi ya leo. Tunaachilia neema yako,
Huyo Roho Baba awatamie,
Yakata.
achilia neema yako
Yakata. Yakara.
awatamie, awatamie, awatamie.
juu ya watu wako kwa jina la Yesu.
Erisaka, Iraba, Iratayama, Iramako, Iramato,
Yakata. Yakara. Yakara. Katika
Bwana,
Riabo,
jina la
achilia
Irata,
Yesu.
neema yako juu ya
Irabo, Yama,
Ra.
watu wako kwa
Yakata.
Yesaba,
jina la Yesu,
Rikota.
Yemo,
kwa jina la Yesu,
Yakapa.
Yabo,
Mwana wa Mungu
Rikota.
Yama.
aliye hai.
Yakashaka.
Agarababu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Bwana, kutana, kutana na watu wako asubuhi ya leo, achilia mguso, guso wa Roho Mtakatifu juu ya watu wako, achilia nguvu yako, achilia Roho wako, Roho wako Mtakatifu ashuke na uweza
Bwana Bwana kunyosha. Pokea nguvu. Pokea uweza. Pokea uweza. Pokea uweza. Pokea uweza. Pokea uweza. Pokea uweza. Roho Mtakatifu shuka. Roho
Viwango vya
na
Mtakatifu shuka.
kufurika,
nguvu na mamlaka.
Katika jina la Yesu.
viwango vya kufurika.
Katika jina la Yesu.
Viwango vya kufurika. Viwango vya kufurika. Ay. Ay. Nasema mvua ya masika, ya masika, ya masika, ya masika, ya masika, ya masika, ya masika. Aya, yebo, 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 yebo.
Nguvu yako, uweza wako unatembea, nguvu yako inagusa watu wako, uwepo wako usababishe uponyaji, usababishe kufunguliwa, usababishe kuwekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo hai.
Pokea neema, pokea neema. Yesu ageuze maisha yako. Yesu ageuze maisha yako. Yesu ageuze maisha yako. Yesu ageuze maisha yako.
Ikarababa, randarababa, ikarababa, ramashata, ikerebabo, roboshaka.
Ay, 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 ay.
Pokea, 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 pokea. Nguvu yako, uweza wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Lindere baba baba, randara baba baba, ikere baba baba, robo shaka, lindere baba, lindere baba.
Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, nguvu za uponyaji, nguvu za utetezi,
Bwana kutana, kutana na watu wako asubuhi ya leo, kutana na watu wako
Usikubali kupitwa.
ya kufungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kutana, kutana na watu wako Bwana wa neema, neema yako, achilia neema yako,
Wahudumu, wahudumu, wahudumu,
Uwezo wa Bwana, naachilia neema ya Bwana, naachilia nguvu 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 ya Bwana,
achilia neema yako juu ya watu wako, achilia nguvu yako, achilia mguso wako Bwana kwa watu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
unaweza
naachilia nguvu ya Bwana,
Roho wa Bwana,
ukanisikiliza sasa.
naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana,
Roho wa Bwana, tembea watu wako, tembea na kanisa, tembea na
Wahudumu mlioko huko mbele,
naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana,
kanisa. Roho wa Bwana, Roho wa neema, tembea leo, tembea na
wahudumu mlioko huko mbele,
katika jina la Yesu,
kanisa, tembea na
naomba tusogee kule.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
kanisa, tembea na kanisa.
Wahudumu mlioko huko mbele,
Roho wa Bwana,
naachilia nguvu ya Bwana,
naomba tusogee
tembea,
naachilia nguvu ya Bwana,
kule nyuma.
tembea, tembea na
naachilia nguvu ya Bwana,
Naomba tusogee kule nyuma.
kanisa. Roho Mtakatifu,
katika jina la Yesu,
Naomba tusiwarudie
achilia
katika jina la Yesu,
watu.
neema yako, achilia nguvu yako, achilia mguso wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana. Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana shuka, uwezo wa Bwana shuka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia, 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 naachilia.
Naachilia mafuta, naachilia badiliko, naachilia uponyaji. Nguvu yako isababishe kufunguliwa, isababishe uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, Bwana rababashaka bibo shakarabo
Rabasa rakata yakatarabo
Wahudumu, naomba tusogee kule
bindere bobo
yeketaka
nyuma sasa.
bindere baba baba kamashaka
yarabaseke rikotataka
Wahudumu mlioko hapa mbele.
ikorobobo bindere baba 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 bindere baba.
rakatanara yakaramaseke. Naachilia, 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 naachilia,
Bwana gusa, gusa watu wako, kutana na watu wako,
Ya.
naachilia, naachilia,
kutana na watu wako kwa
Yebo sokotama.
naachilia, naachilia,
jina la Yesu Kristo.
Yete mandorobosha.
naachilia, naachilia,
Kutana na watu wako,
Yekatoboshia.
naachilia,
kutana na
Pokea nguvu sasa.
naachilia, naachilia,
watu wako. Ribo shaka
Rekatayama.
naachilia, katika jina la Yesu,
bindere baba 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 bindere
Rekabakoriasa.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
baba bindere baba baba
Yetamandarabo.
katika jina la Yesu, katika jina la
ikara baba baba.
Yakabashekamayando.
Bwana kutana, kutana na watu
Yesu. Uwezo wa Bwana.
Yekabakoriasaya.
wako, achilia mguso,
Yakata, yakataraba,
Ekamayandorabo.
achilia nguvu yako, achilia
yakaramase,
Yakatamayandoriba.
mamlaka yako, mamlaka ya
yakarabaka, rekataraba,
Yeboshekamayando.
kiungo itembee juu yako,
yakarabaseke,
Yebobobobobo.
itembee ndani yako kwa
yekopapa.
Yakandarababosha.
Naachilia uweza, naachilia uweza,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yekemandorobosha.
naachilia uweza,
kwa jina la
Aya!
naachilia nguvu,
Yesu, kwa jina la
Nasema kila roho
naachilia nguvu, naachilia
Yesu, kwa jina la Yesu,
uliyeka ndani yake,
nguvu,
kwa jina la
haya,
naachilia nguvu.
Yesu, kwa
achia, achia,
Yakata,
jina la Yesu.
achia,
rakata,
Bindera baba baba baba,
achia, achia,
yakoriabasaka,
bindere baba baba baba.
achia.
rakataraba,
Haya!
Bwana gusa, Bwana gusa, kutana na watu wako asubuhi ya leo.
yakorababa, yakaramama, rikotataka, yakaramase, rakatata, yakaramama,
Natuma moto, natuma moto, moto Roho Mtakatifu,
Uweza wake
yakaramase. Nguvu ya Bwana, uwezo wa Bwana,
moto Roho Mtakatifu, natuma moto, natuma moto.
Ha.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nina baba baba baba, ni majira ya kufunguliwa, ni majira ya kufunguliwa, ni majira ya kufunguliwa.
Naachilia uwezo, naachilia nguvu, naachilia uwezo, naachilia uwezo, katika jina la Yesu.
Natuma moto, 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 natuma moto,
Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nasema na
natuma moto.
Uwezo wa Bwana,
kila roho
Achie, wachana baba,
naachilia uweza, naachilia
uweza wake Mungu,
bindere baba baba, Wakati wako, achia, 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 achia maisha yako na kufungua, na kufungua mwisho wako, mwisho wako, mwisho wako, na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu.
uweza,
Uwezo wa Bwana, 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 uwezo wa Bwana.
Haya, mwachie, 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 mwisho, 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 mwisho.
Unawatembelea tena, unaishiria chumba geni. Uwezo wa Bwana unaishiria chumba geni, unaishiria chumba geni, unaishiria chumba geni, unaishiria chumba geni.
Bwana, komesha, komesha, kila vita, kila kila vita.
Fire!
Ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Go.
Mwisho, mwisho, moto, moto, fire, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I said go. Araba. Uende. Haya moto. Moto.
Fire, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto. Moto. Moto.
Mwisho wako umefika, mwisho wako
Katika jina la Yesu.
Ay, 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 ay.
umefika, umefika.
Yakaramaseta,
Go.
Mwacheni tu, mwacheni tu,
yakaramasete, yakarabaka,
Go.
mwacheni tu, mwacheni tu, mwachie.
yekata, yakaramaseta, katika jina la Yesu.
Kila roho ya giza.
Tunakupiga, tunakupiga,
Naachilia uweza, naachilia uweza
Haya, nenda.
tunakupiga,
Nenda.
kufungua katika jina la
tunakupiga
Nenda, achia.
Yesu,
kwa jina.
Nenda, achia.
katika jina la Yesu. Naachilia uweza,
Tunakung'oa sasa ndani ya
Achia maisha yake,
naachilia uweza, naachilia uweza,
maisha yake.
achia maisha
Tunakung'oa sasa
naachilia uweza,
yake,
ndani ya maisha yake.
naachilia uweza, naachilia
achia maisha yake,
Tunakung'oa sasa
uweza,
achia maisha yako, maisha yake yafunguliwe, maisha yako yafunguliwe,
ndani ya maisha yake. Fire! Go! Rabosha, riaba, riebo, riabo,
yakarabaka, katika jina la
yafunguliwe.
riaba, riaba.
Yesu. Naachilia uweza,
Natuma moto,
Kwa nguvu ya Roho
naachilia
natuma moto,
Mtakatifu.
uweza, naachilia uweza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
natuma moto. Kila vazi mlomvalisha navua leo,
Uweza,
Nenda,
vazi lile, vazi la
uweza, uweza,
nenda, achia.
mateso na haribu kwake, vazi la mateso na haribu kwake, na haribu
uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu.
leo, na haribu leo ile nguvu ya mauti
Haya, pokea viwango vya kujaa.
Yakata,
Viwango,
iliyoshikilia
yakarabasete,
viwango vya Roho,
maisha yetu, ile
yakaramata,
viwango vya Roho,
nguvu ya mauti
yakarobaka.
viwango vya Roho,
Naachilia uweza,
naiharibu leo,
viwango vya Roho.
naachilia uweza,
naiharibu leo,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la
naachilia uweza,
na haribu leo ile
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
naachilia uweza, naachilia
nguvu ya mauti
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
uweza, naachilia uweza.
ikuachie, ikuachie.
Haya, pokea, haya,
Weka Roho Mtakatifu,
Pisha
pokea, haya,
weka Roho
moto,
pokea,
Mtakatifu,
moto,
haya, pokea, haya,
shuka
moto, moto,
pokea kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu.
moto, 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 moto,
Bwana kutane na wewe katika jina la Yesu,
Wewe roho ya giza,
moto, moto, moto.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwisho wako umefika,
Naachilia uweza Roho Mtakatifu katika
toka,
mwisho wako umefika, umefika.
jina la Yesu. Bwana
toka,
Natuma moto, natuma moto,
tembea katika jina la Yesu, tembea katika jina la Yesu,
toka,
natuma moto, natuma moto,
tembea katika jina la Yesu, katika jina la
toka,
natuma moto,
Yesu.
toka,
Yakatara, yakaramasa,
natuma moto, natuma moto, natuma moto.
toka. Haya,
rikotapaka, yakataramase, yakaramase,
Moto wa Bwana, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka.
haya, nenda, haya, nenda,
yakataramaka,
Chochote ambacho
haya, nenda, haya, nenda,
yakaramaka, yetara,
umepanda kwenye mikono hii,
haya, nenda, haya, nenda, haya,
yekarama,
nang'oa leo,
nenda.
yekataraba,
Kwa jina la Yesu, mwachie,
nang'oa leo kile ulichoweka
oribo, yakaramasete,
mwachie, mwachie.
mkononi mwake, nang'oa leo, nang'oa leo, nang'oa leo kila pando ulilopanda kwenye mikono yake, nang'oa leo, nang'oa leo lile pando ulilopanda kwake, nang'oa leo, nang'oa leo lile pando la mateso, nang'oa leo.
katika jina jina la Yesu.
Mwisho wako, mwisho wako, mwisho wako, mwisho wako.
Yes, Bwana,
Lile pando tunang'oa leo, tunang'oa leo lile pando la mateso, nang'oa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Yiko pakatara, yeko shatara, yekatanarama.
Haribiwe, uharibiwe, uharibiwe, uharibiwe leo, uharibiwe leo, uharibiwe leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uharibiwe leo. Hakuna nguvu itakayokaa nyumbani mwa Bwana, hakuna nguvu itakayosimama kinyume na kanisa. Ni wakati wa Bwana. Mahali popote, mapepo yote, fungasha virago, beba mizigo yako, beba mizigo yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, nyosha mikono yako mpaka kule nyuma. Yetabakoria basaya. Nyosha mikono yako sasa.
Mama shaka rikarababashaka rendere babashaka rabasha
Ninaiamuru nguvu ya Bwana kutoka madhabahuni. Nasema ikaliatamia kanisa, hakuna roho itabakia hadi kule nyuma.
ribasha ribasha
Ayayayayaya, hiyo roho ya giza hautakaa, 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 hautakaa.
rikarababa ribasha anarababa
Hao maajenti wa kuzimu waliokanyaga hiyo ardhi ya kanisa, hao maajenti tunawakamata kwenye ulimwengu wa roho. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Hayo majini Baba hayana nafasi, hayana nafasi, hayana nafasi. Riebo ya Baba, Yesa, Yebo, Yabo, Ya Baba, Yebo, Yasia.
Kwa jina la Yesu.
Uwezo wa Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Ndio,
Tunaachilia,
Kwa jina la Yesu.
ndio,
tunaachilia, tunaachilia uwezo wa Bwana,
Kwa jina la Yesu. Haya, toa kila mizigo uliyoweka
ya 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 ya,
tunaachilia nguvu ya
kwake. Haya,
Yebo,
Bwana, tunaachilia
fungasha, fungasha mizigo yako,
Yesama,
nguvu ya Bwana.
fungasha mizigo yako, kila mzigo
Yebo,
Tembea Yesu,
Yesu.
Yasaba,
Haya, achia maisha
tembea Yesu,
Yetama, Yanabo,
yake, achia maisha yake, achia maisha
tembea Yesu, tembea katika
Esimasaka,
yake, achia maisha yake,
jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Ezebonama, Eribasia,
achia maisha yake, achia maisha
katika jina la Yesu.
Esimatoya,
yake.
Haya, haya,
Esibakota, Esibakoya,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
haya, haya, kwa
Esibakota,
kwa jina la Yesu,
jina la Yesu,
Esibayono, Esibata,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
fungasha, kwa jina la Yesu,
Irabo, Iraba,
kwa jina la Yesu, kwa jina la
fungasha,
Irebo,
Yesu,
kwa jina la Yesu,
Iasa,
kwa jina la Yesu,
fungasha,
Yebo.
kwa jina la Yesu,
Maajenti wote,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
maajenti
kwa
kwa jina la
wote,
jina la Yesu,
Yesu, kwa jina la
hizo roho za
kwa jina la
Yesu,
giza, anga linawakataa, ardhi inawakataa kwa jina la
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
Yesu, kwa jina la
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa jina la
Haya,
Nguvu yoyote
Yesu.
haya,
haya,
Hamtakaa,
kwa jina la Yesu.
toka ndani yake, kwa jina la
hamtakaa. Tunabomoa
Hama kwa jina la Yesu,
Yesu,
vilinge vyenu,
hama kwa jina la Yesu,
toka ndani yake, toka ndani yake,
tunabomoa madhabahu zenu.
hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu.
toka ndani yake. Achia kichwa chake, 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 achia kichwa chake.
Achilia, achilia vituo hivi, achilia kituo cha Bwana, achilia matua ya Bwana, achilia matua ya Bwana, achilia matua ya Bwana, achilia matua ya Bwana katika jina la Yesu.
Tunakupiga, tunakupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yes,
Yes Lord.
kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa
yes,
Hakuna roho itakayosalia.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ha, toka, toka jina la Yesu, toka ndani yake, toka kila mateso mliopandikiza ndani yake.
Roho ya uchungu itauachilia moyo wako.
Mwisho, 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 mwisho umefika, mwisho umefika.
yes. Oh Bwana, tembea Bwana.
Kila mateso mliopandikiza kwake, mwisho umefika, mwisho umefika, mwisho umefika, mwisho umefika, mwisho umefika, mwisho umefika.
Roho Mtakatifu tembea. Roho Mtakatifu fanya operation. Roho Mtakatifu fanya operation. Roho Mtakatifu fanya operation. Roho Mtakatifu fanya operation katikati yetu asubuhi ya leo.
Bwana yupo, Bwana yupo, Bwana yupo, Bwana yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, kwa jina la Yesu.
Fanya operation Roho Mtakatifu. Fanya operation Roho Mtakatifu. Oribo shakaraba. Riko takataraba. Yakaramo sheteria kata. Roho Mtakatifu fanya operation katika jina la Yesu.
Kila agano, kila agano mliloweka kwake, kila agano mliloweka kwake, kwa jina la Yesu, agano mliloweka kwake likaachie
Tembea Roho Mtakatifu. Tembea Roho Mtakatifu. Tembea katikati yetu Bwana. Fanya operation. Fanya operation.
Wahudumu mlioko huku mbele,
kwa jina la Yesu,
Fanya operation.
naomba tuende lile kanisa la nje,
Fanya operation.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kanisa ni la kwako.
kanisa la nje.
jina la Yesu.
Kanisa ni la kwako. Katika jina la Yesu.
Naomba tukaweke mikono wahudumu kule nje, watu walioko kule nyuma, kanisa la nje.
Ramba shaka
Rabo shekatayama, weka mikono kwa kila mtu. Mashemasi, wazee wa kanisa, retobo shakama.
riba shaka indarababosha shaka
Nasema mpaka kule nje, hakuna roho itasalia, hakuna roho itabakia, hakuna kitakachojihudhurisha.
rima shaka.
Nasema tunaamuru kanisa linahama viwango, viwango vya roho.
Roho zozote, roho zozote, roho zote chafu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kanisa tunahama, tunakwenda viwango, viwango vipya, viwango vya roho.
Roho zozote tunaziamuru leo kwa jina la Yesu.
Iyama, iyesabo, iyatama, iyasobo.
Kila roho za mateso, kila roho za magonjwa zikaachie, zikaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Na kwenye kipindi kama hichi, Baba anaachilia neema kwa watu aliowachagua, anaachilia neema.
Natangaza mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, mwisho wa mateso kwa jina la Yesu.
Iyabo, iyasiama, iyebobo, riabo shaka.
Roho wa Bwana, achilia neema yako, achilia nguvu zako, achilia mamlaka yako kwa jina la Yesu Kristo hai.
Yes, Bwana.
Ha.
Rama shatarabo riderababababu riderabababu. Bwana, kutana, kutana na watu wako, kutana na watu wako, kutana na watu wako, kutana na watu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh. Ha. Oh. Roho tujilie. Roho wa kanisa wajilie watu wako.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana,
Roho wa kanisa wajilie watu wako.
Oh Bwana.
kutana na watu wako.
Roho wa kanisa geuza maisha ya watu wako.
Roho Mtakatifu, kutana na watu wako, kutana na watu wako.
Tunakuhitaji.
Roho Mtakatifu, Achilia badiliko,
Tunakuhitaji.
Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji Yesu Bwana.
achilia badiliko, achilia uhai mpya, achilia uhai mpya ndani ya binti huyu kwa jina la Yesu Kristo hai. Ramashata rendere mama shaka rendere mama shaka rama mama baba baba rendere baba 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 rendere baba rekere baba.
Oh. Oh. Eh. Oh. Yoeli anasema
Mwisho wa vita, mwisho wa vita.
adui zetu atasema, yuko wapi Mungu wao?
Bwana anakomesha vita, anakomesha vita, anakomesha vita, anakomesha vita, anakomesha vita.
Hata leo adui anauliza, adui zetu anauliza, yuko wapi Mungu wetu? Yuko wapi kwa watoto wetu?
Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, anakomesha vita, anakomesha vita, anakomesha vita, anakomesha vita.
Yuko wapi kwenye huduma zetu? Mbona bado tunateseka? Yuko wapi baba yetu? Lijilia kanisa lako, kwa ajili ya watu wako, ponya maisha yao.
Ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana kulijilia kanisa lake, kulijilia kanisa lake. Ni wakati wa Bwana kutembea na kanisa lake, kutembea na watu wake. Ni wakati wa Bwana kukutana na watu wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Narababababa rendere babosha rendere babababa rekere baba. Roho njema, roho njema iumbike kwako, roho njema iumbike kwako, roho njema iumbike kwako, roho njema iumbike kwako, iumbike kwako. Roho Mtakatifu, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia nguvu yako, achilia uponyaji, achilia uhai. Rina rababashaka robo shaka rindere babasha narababashaka ribo shaka.
Haleluya. Nisikilize vizuri, nisikilize uliyekuja hapa mbele. Wakati ukiwa unarejea, nataka kuomba na watu hawa. Inawezekana kabisa wewe ni mgonjwa, una ugonjwa sugu, unaweza ukatueleza jambo lako. Naomba ubaki hapa mbele tukuombee. Una tatizo la moyo, una tatizo la pressure, una shida ya sukari, una kansa, una ugonjwa wote, nikuombe usogee hapa mbele, ambao unaweza ukatueleza. Utatueleza jambo lako na tutakuombea. Wengine mkiwa mnasogea kule nyuma, usimzimishe Roho Mtakatifu. Wewe endelea tu kuhudumiwa, usimzimishe Roho Mtakatifu. Una shida yako, njoo hapa. Aha. Yeta kabashitama. Yeta kabashika mataya. Oh my God, my God. Wale ambao mmeshahudumiwa mnaweza mkarudi nyuma. Nisikilizeni. Hakuna ugonjwa unaolishinda jina la Yesu. Haupo. Na ninavyozungumza naongea katika roho. Huo ugonjwa unanisikia? Ndio. Umekunywa dawa ya siku nyingi, bado umekuwepo kwenye madhabahu hii. Karabashitama. Mapepo mliokaa, anza kuhama. Yema sokotaba. Niwaombe wahudumu, wazee wa kanisa na wachungaji, kila mtu akae na mtu mmoja. Mtu mmoja tu.
Mashemasi na wazee wa kanisa mlioko kule, kaa na mtu mmoja alafu nisikilize maelekezo yangu. Usimwombee kwanza, nisikilize tu. Kaa tu mbele niwape maelekezo. Kila mtu akae na mtu wapendwa. Tukianza kuomba tunaomba pamoja, tumepatana. Bado niongezee watu, hata watu wa praise mnaweza mkashuka hapa. Kila mtu akae na mtu mmoja. Jioni, sogea kule. Sogea hapo. Sogea hapo mwingine. Pale nyuma kuna watu, mstari wa nyuma haujapata watu. Kuna watu bado wapo, naomba tujisaidie. Hakikisha kila mtu amekaa na mtu. Hapa mbele bado hatujapata watu. Wahudumu, wakati unajipanga, nisikilize kanisa. Utazame msalaba. Yesu alipokufa alisema yote yameisha. Hakusema saratani haiponi, hakusema pressure haiponi, hakusema moyo hauponi. Yesu wetu ni tabibu wa kweli. Karaba risatama. Msikilize huyo mtu sasa. Ongea na huyo mtu, msikilize shida yake. Alafu weka mkono juu yake. Yetabo iasia makoria yebo sakata yetamandoroboshaka rabokota mayando rikata ya bakoria. Kwa kupigwa kwake imekwisha, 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 imekwisha. Imeandikwa, mwana wa Adamu alithibitishwa ili asivunje kazi za Ibilisi. Natangaza leo, natangaza leo, natangaza leo, haya majini, hayo mapepo, ni kweli umekunywa dawa ya pressure, umekunywa dawa ya sukari, natangaza huo ugonjwa hautabakia, hautakaa. Yes. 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 Vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo. Pepo vidonda vya tumbo. Haya achia. Haya achia. Hautawazuilia watu kufunga. Hautawazuilia watu kuomba. Hayo magonjwa ambayo adui ameweka ili hayo magonjwa ambayo adui ameyaweka ili kudhoofisha kanisa, watu wasiombe, watu wasifunge. Natangaza leo ile kanisa liko huru. Raba riebo riaba riasia riebo riabo iasa riabo iasia riebo ashakatamasha. Imekwisha, imekwisha. Msogeze wa mama hapa. Haraka, haraka, haraka.
Mimi sio mgonjwa, anataka mtumikie.
Haya, mwachie. Achia huduma yake. Achia huduma. Achia huduma. Roho Mtakatifu, take control. Take control. Take control. Take control. Take control. Take control. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Naamuru kila ugonjwa kwa nguvu zako. Kila ugonjwa kwa nguvu zako. Kila ugonjwa kwa nguvu zako. Haya, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, chomoka. Chomoka. Toka. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hautabakia. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai.
Vidonda vya tumbo na kuamuru ukauke tangu leo. Ewe vidonda vya tumbo, na kuamuru kauka tangu leo. 1, 2, 3, katika Utatu Mtakatifu. Go! Nisikilize. Nisikilize vizuri. Karabasakaya. Wengine wanaendelea kuhudumiwa. Kuna vitu vinaendelea kuachia. Hatujapewa kanisa dhaifu la magonjwa. Hatujapewa. Magonjwa mengine adui ameyaweka ili tusiombe, ili tusifunge. Natangaza kanisa lisikie kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Hatutaishi chini ya masharti ya adui. Tutatembea kwa viwango vya neno kwa jina la Yesu aliye hai. Yes Lord. Ninaomba utulivu sasa wa hudumu. Alafu uliyekuja hapa mbele nisikilize. Naomba msaidieni huyu, kamhudumieni pale darasani. Vijana wawili watatu, huyu binti. Mliobaki hapa mbele nisikilizeni. Ambao mmekuja kuhudumiwa, naomba mnisikilize vizuri. Jikague namna ulivyokuja. Ulikuja hapa mbele ukiwa mgonjwa na unajua kabisa wewe ni mgonjwa. Jikague, nakupa dakika moja. Na ukijisikia uko vizuri umepona, ubakia hapa. Nataka tusikie kutoka kwako. Wengine tunaweza tukarudi. Nataka ubakie watu wanasema kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yangu leo. Usione aibu kusema kwa Mungu, ni kumwaibisha shetani. Kama unaona kuna kitu Mungu amefanya, tafadhali ubakie hapa. Amen. Tafadhali nisaidieni mic. Geukia kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Wageukie kule kanisani. Washirika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Angelina Mwigulu, ni dada yake na mama Flora. Kwa kweli mimi nilikuwa na hali sio nzuri toka nimekuja hapa Tanga. Kwa nasumbuliwa sukari, kwa nasumbuliwa UTI sugu, dawa nimekunywa sana. Alafu mwili ulikuwa ni mdhaifu, yani ukisimama kidogo nasikia kuchoka sana. Lakini namshukuru Mungu, hata asubuhi ya leo ninakofanyia kazi alitokea kipingamizi wakanizuia, lakini nilisikia moyoni naniambia nenda, leo ni ukombozi wako. Niliingia chumbani kaanza kumlilia Mungu ili nipate nafasi ya kuja mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Baadaye yule tajiri wangu akaniambia umejiandaa sasa upelekwe kanisani. Nikasema nimejiandaa. Nilikuwa sijajiandaa, nikasema nimejiandaa, nikaanza kuvaa. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi na mimi siku ya leo. Kwa kweli tulipoanza maombi hapa nimejisikia nguvu, ile hali ya kuchoka imetoweka.
Amen. Amen. Tafadhali sogea hapa mama. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninatamka uponyaji. Kuanzia sasa uwe huru. Uwe huru. Uwe huru kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesumbuliwa na sukari kuanzia 2015, ila leo najisikia wepesi kabisa. Miguu ilikuwa siwezi hata kupiga magoti, sasa hivi naweza. Hata miguu nilikuwa naumwa upande huu, sasa hivi siumwi tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa, amen. Sasa Naomba tusipige makofi kwanza. Sasa mama upige magoti nikuombee. Hichi ndio kipimo cha imani. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa matendo yako makuu maishani mwetu. Ninajua uumbaji unatoka kwako. Hakuna kiungo usichoweza kukihuisha. Na sasa umemponya mama huyu toka kwenye mateso. Unajua wengi umewaponya. Na sasa natamka ushindi kwake. Natamka uponyaji kwake. Kila roho ya giza iliyokula dawa siku nyingi, leo naitangazia mwisho kwa jina la Yesu aliye hai. Mwachie na uwe huru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki mama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mgonjwa, nilipitia kwenye magonjwa na nimesikia kuhukumiwa ndani ya moyo wangu kwa sababu nimejisikia kabisa kwamba vita ilipita kwenye nyumba yangu, mimi ndio nilosimama, ile vita ikapita. Vita ilipita kwenye familia, mimi ndio nilosimama, vita ikapita. Kuna mama mmoja ndio sifahamu aliniambia tuhudumu kule watoto mapana, sikwenda. Nimesikia kuhukumiwa kabisa, ni kwamba nimekuchagua wewe ndio ulosimama leo unaanguka, ukianguka familia yako yote inateketea na ndugu zako wote. Nimesikia kabisa kuhukumiwa hapa mbele kwenye madhabahu kwamba natakiwa mimi nisimame kwa sababu nakuwa najali sana muda wa kazi. Rikaria makasakiri kazi kuliko kuja kanisani.
Bwana akurehemu na akupe neema ya kusimama katika kusudi lake. Kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka neema ikawe juu yako ya kusimama katika nafasi yako kwa viwango. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi niko mbele hapa, nilikuwa na mguu unaniuma, kulikuwa kuna uvimbe hapa, alafu una ganzi. Yaani kwa siwezi hata kutembea. Yaani hata kukimbia nilikuwa siwezi kabisa. Lakini kwa maombi haya kwa kweli namshukuru Mungu ameniponya. Na nina nguvu.
Amen. Amen. Baba yetu mwema wa mbinguni, Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni Mungu mlinzi wa maisha yetu na mponyaji wa afya zetu. Umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Namleta baba huyu mikononi mwako uliyemponya mguu. Ulinzi wako ukaendelee kuwa pamoja naye kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Najua kuna watu wengi ambao walikuja hapa wakiwa wagonjwa. Wengine wameogopa tu kutoa ushuhuda. Lakini kuhakikishia Yesu amekuponya. Nenda ukaamini hivyo, Yesu amekuponya. Imani ni kuwa na uhakika. Amen. Hata kama bado unaondoka kuna namna unajihisi. Mimi nakumbuka nilipookoka nilikuwa sili nyama. Hata kila mahali kipande kimoja tu nikija utajua nimekula nyama. Nilikuwa najikuna na vimba. Lakini siku moja mchungaji akaniombea, akaniambia kuanzia leo utakula nyama. Nilifika siku hiyo nikanunua nyama nikapika supu. Nikanywa. Baadaye nikaanza kama najikuna hivi. Ile hali ikaanza. Nikaongea na mchungaji akaniambia hamna, huo ni uongo wa shetani, wewe ushapona. Nikaamini, na kuanzia leo nikikuta nyama siulizi ni nyama gani, cha msingi tu iwe nyama mimi nakula. Jamani, amina. Mungu awaponye. Tuliokuja hapa mbele nasema Mungu awaponye. Yeye Mungu wetu ni tabibu wa kweli. Nimalize jambo hili ambalo nimelisema wakati nahubiri. Inawezekana uko hapa, kuna mahali ulianguka na hukutaka kutengeneza, aidha kwa mzazi wako au kwa mtumishi wa Mungu ukaficha. Biblia inaniambia kitabu cha Mithali, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Uko hapa, ili mradi Bwana amesema na mimi jambo hili, nikuombe uje hapa nikuombee. Kabla sijahitimisha ibada hii. Njoo tu, najua sio wewe peke yako, njoo tu. Yesu anakupa nafasi nyingine ya pili. Njoo tu. Na usione aibu kusema kuja mbele za Mungu. Acha wanadamu wakuonee aibu, ila tengeneza na Mungu. Narudia tena. Njoo.
Hata kama baba yako au mama yako yupo na unajua ulimkosea yeye na akakwambia mwanangu hapo umekosea, haukutaka akwambie. Au mchungaji wako, na unajua mchungaji wako yuko hapa, akiniangalia ataniambiaje wakati nilikataa? Uko hapa, njoo. Yesu akupe nafasi ya pili ya upendeleo. Otherwise, kwenye eneo ambalo alikuitia kusema, narudia tena, kwenye eneo ambalo alikuambia, hiyo dhambi itasimama hapo kama hukumu. Tafadhali askofu, kuhani wa madhabahu hii, utusaidie kusema na watu hawa.
Weka mkono wako mmoja kifuani, mwingine inua juu. Nifuatishe maneno haya. Sema, E Mungu Baba, ninakuja kwako. Sema kwa sauti. E Mungu Baba, ninakuja kwako asubuhi ya leo. Nimekukosea, nimekutenda dhambi. Bwana, nimepotea mbali na uso wako, kama yule mwana mpotevu aliondoka kwa baba yake, akaenda nchi ya mbali, akajifurahisha kwa anasa. Lakini alipozingatia moyoni mwake, aliamua kurejea kwa baba yake. Nami leo, e Bwana, narejea kwako. Naomba unirehemu, naomba unisamehe dhambi yangu mbele zako. Inasimama mbele yako kama ukuta. E Bwana, naomba rehema zako, naomba unisamehe. Najutia uovu wangu, najutia dhambi yangu. Baba, leo nimeamua kwa dhati Bwana kuiacha dhambi hii. Naomba Bwana, damu yako Yesu iliyomwagika msalabani ikanioshe na kunitakasa dhambi yangu. Bwana, nipokee, nifanye kuwa miongoni mwa watoto wako katika jina la Yesu. Na kushukuru maana umenisamehe na ninaamini hivyo. Ewe shetani, huna nafasi tena kwangu, na kutangazia mimi si mali yako, mimi si mtu wako. Kuanzia leo katika jina la Yesu nimekabidhi maisha yangu kwa Yesu Kristo. Asante Yesu, na kushukuru kwa wema wako. Amen. Omba na wewe na mimi nakwenda kuombea. Baba, katika jina la Yesu, ulituma neno lako Bwana ili Mungu kuwaponya watu wako. Umelituma neno hili kwa kinywa cha mtumishi wako asubuhi ya leo kwa ajili ya watu wako hawa. E Bwana, nasi tunaomba rehema kwa ajili yao. Tunaomba Bwana msamaha kwa ajili yao. Bwana wa rehemu, kupitia jina la Yesu Kristo aliye mpatanishi wetu na wewe, naomba Bwana wapatanishe Yesu Kristo na Baba. Baba, na kusiwa pokee wawe miongoni mwa watoto wako. Bwana Mungu wetu wa mbingu na nchi, usiwahesabie hatia tena katika jina la Yesu. Na shetani huna nafasi juu yao, wewe endelee kusema nao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa sauti ya shetani yenye mashitaka na ifuta kwake katika jina la Yesu, kwa binti huyu na kijana huyu, kwa jina la Yesu. Asante Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza kwa sababu ni mwaminifu na wa haki. Na wacha kwako kwa Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu abariki, msitende dhambi tena. Mzee wa tamu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu. Tunaenda katika awamu nyingine ya ibada yetu. Tunaenda kumtolea Mungu sadaka zetu. Leo tuna sadaka mbili. Leo tuna sadaka mbili. Tunayo ile sadaka ya mahusiano, wengine wamezoea kwa mgeni.